Kwa namna ya kipekee nafikiri nimeamua nizungumzie kiundani zaidi swala la gazeti lililotoka jana, na hatuna sababu ya kusema swala la gazeti lililotoka jana mkabakia na sintofahamu ni gazeti gani, bali ni gazeti la Tanzanite. Kwa siku ya jana liliwatoa baadhi ya wanachama na viongozi wa klabu ya Yanga likiwa limewatuhumu kwamba wamesema wamegundulika wakiwa wamepiga mabilioni ya fedha. Mmojawapo kati ya waliotajwa ni msemaji wetu wa klabu ya Yanga ambaye nafikiri iliwashangaza wengi, Bwana Dismas Ten, ambaye hahusiki hata na swala la uhasibu. Yeye kazi yake kutumia speaker tu, mic na vitu vingine, ni msemaji. Wa mwingine wa pili alikuwa ni Bwana Hussein Ndama ambaye kwa namna moja au nyingine ni mwanachama na mshabiki mzuri wa Yanga, ambaye yeye ni mtu ambaye ni mwenye mapenzi mema na klabu ya Yanga. Mwingine aliyetajwa alikuwa ni ndugu yetu ambaye sasa amestaafu, makamu mwenyekiti Bwana Clement Sanga, na mwingine ni Bwana Yusuf Manji, kwamba wamepiga mabilioni ya fedha. Klabu ya Yanga kwa sasa kila mtu anafahamu kwamba tunakabiliwa na ukata. Kwa hiyo unavyosema mabilioni ya fedha unampa kila mtu taharuki ya kutaka kujua mle ndani kuna kiasi gani na kwa nini leo mwalimu anaomba kuchangiwa wakati kuna kina Dismas Ten wanapiga mabilioni ya fedha. Sisi kwa namna ya kipekee hatupingani na hayo anayoyasema. Tunamuomba yoyote mwenye ushahidi na hilo swala na kuyafahamu mabilioni yetu ya fedha yalipo aweze kuyaweka wazi ili na sisi basi tuweze kwenda kuzichukua bilioni zetu kwa kina Dismas Ten. Lakini swala hili nafikiri hata nyinyi wenyewe kwa kila aliyeliona gazeti lile lilimpa mshangao wa aina yake. Na kifupi tu tumelaani vitendo hivyo vinavyofanyika, aidha iwe kwa wanachama au kwa mtu yeyote anayepeleka taarifa zisizokuwa na ukweli. Na ikumbuke katika ukumbi huu huu tuliutumia kwa kuwashukuru waandishi wa habari mnayefikisha habari zetu zikiwa zina ukweli ndani yake, mnayeziuliza, na tulilaani wale wanaotumika vibaya kwa ajili ya kutumia vyombo vya habari kuandika habari za upotoshaji. Kitu hichi kwa kweli kimeleta taharuki na kimerudisha morali nyuma ya baadhi ya watu ambao wana nia njema ya kuisaidia klabu yao ya Yanga. Na nafikiri kwa gazeti la Tanzanite hii ni mara ya pili kuandika vitu ambavyo sisi wenyewe hatuvifahamu vya klabu ya Yanga. Kwanza viliandika kipindi tumeanza tu swala la uchaguzi, walimwandika Bwana Tiboroa, Igangula, sijui GSM, Bwana Bernard Membe ambaye hata si jina lake kwenye vitabu vya Leja sijui kama yupo kwetu. Lakini tuliona kwamba waliguswa. Kwa hiyo bado tunaona kama tunaandamwa na wimbi la watu ambao wasioitakia mema klabu yetu ya Yanga. Lakini kifupi tu tunawaasa wanachama walio wema waendelee kuwa na imani na viongozi wao na wanachama wao wenye mapenzi mema kwa ajili ya klabu yao. Na tunalaani wale ambao wanachukua taarifa juu juu na kuendelea kuwatukana baadhi ya viongozi au wanachama wanaotuhumiwa kwa taarifa ambazo sio za ukweli. Na kwa baadhi ya wale wanaotumia mitandao yao vibaya kumtukana mwalimu, kuandika meseji za kumtishia, sisi tunaomba waache mara moja, kwa sababu wao sio zaidi ya mwalimu. Kama mwalimu ameweza kuona, kwa sababu kila mtu anapokwenda kuuza biashara yake anaona ni nani ambaye anaweza kuuzika na akakubalika na wengi. Hao hao wanachama wanasema viongozi wakichangia wakiwa masignatory ni wapigaji. Leo ameenda mwalimu mpigaji, Dismas Ten kala mabilioni ya fedha. Sasa sijui tutamweka nani atakuwa muungwana zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende tu kuungana na nyinyi kupiga vita wale ambao wanakwenda kupotosha jamii ama kwa kutaka kuuza magazeti au kutoa habari kwa kutumia klabu ya Yanga au logo ya Yanga. Kwa kweli vitendo vile hatuvipendezewi, na sisi wenyewe tutaanza kupiga vita kwamba vile vinavyotumika aidha gazeti au nini kinacho chombo chochote cha habari kinachotumika kupotosha wanayanga, na sisi tutaanza kampeni maalum ya kukataa vyombo hivyo vya habari. Asanteni sana, tunawashukuru nyote kwa kutuitikia.